Mtoto lazima asikie vile mzazi anamfundisha. Na mjue Collo sio mtu ambaye anaweza oa mtu. Kama anaweza chezea Esther, achezee Riches, arudi baadaye tena anyemelee Purity kutoka shule anamkatia kwa barabara. Na nyinyi wote hamjui. Kama sio hao vijana kukuja hapa tungejua. Kama sio hao vijana kuambia mama yenu hamngejua. Sasa ingekuwaje kama angekuwa amepatia Esther mimba, akupatie mimba, apatie Purity mimba, alafu ikuje patikana ni kijana mmoja amefanya hivyo? Nyinyi wote mnaweza olewa na kuolewa watoto wa nyumba moja, wasichana tatu.
Hawezi.
Kwa hivyo hiyo maneno iishie hapo, na siku ile nitapata simu yako, nichukue simu yako nipate mmechat na Collo, nitavunja hiyo simu chini. Nikipata tu mtu yote kwa hii nyumba ati amepigia Collo simu, hiyo simu jue utapata tena. Kwa hivyo muwe watoto ambaye wako na heshima, muwe watoto ambaye mnajua kesho maisha yenu itakuwaje na kesho kuta itakuwaje na maisha yenu baadaye itakuwaje. Kwa hivyo maneno hiyo mimi nashughulikia kutafuta Collo. Nikipata Collo nitaweka Collo ndani ndiye aniambie mahali ambaye ameficha Esther.
Niko peke yangu jo.
Ai. Kwanza ni confirm bro. Bro, uko sure uko peke yako?
Niko peke yangu.
Mazee bongalia vizuri eh?
Kwani kuna shida?
Hakuna shida yote.
Eh.
Sisi tumekuja tu kukutembelea.
Kunitembeleaje? Huko ni jikoni mjo. Eh.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Hiyo ni kama umefunga simu.
Hamjaongea na wewe msichana bro.
Sijaongea na yeye.
Umemwambia kwanza afunge simu one week ndo asijulikane place yako.
Hapana. Hiyo naye sijui hiyo maneno. Hata nyinyi ndio mnakuja kunipatia hiyo taarifa, mimi hata sikuwa najua. Hiyo maneno hata sijui. Hata kama wewe ni mwanaume unaweza unachukuaje mwanamke kutoka kwao kabla mlete kwako tunaenda kumficha mahali pengine? Si unamleta hapa juu ya kufanya kitu.
Si maybe uko na rafiki tena mwingine mahali msichana.
Ah, yani mimi nipelekee rafiki yangu mtu wangu.
Sijui unajua tunajua kwa mamake anajua kwako, sisi pia tunajua kwako.
Ya, hata ndio hata kama lakini siwezi nikatoa tidemi yangu hapa napeleka kwa rafiki yangu ati alale na yeye.
Ama maybe mchana. Yes guys, ni Raf hapa. Tumekuja kutembelea Collo kidogo. Yeah, tumemiss manze. Saa hizi inaelekea karibu a month manze hatujai bonga naye. But leo tumempata hapa kwake. Alikuwa analala hata tumefanya tu kumwamsha. Tujaribu kuongea naye mbili tatu. Tusikie akoaje. Akoaje Collo?
Ah, kama unavyoona tu wenyewe ni kupambana tu. Seti niko sawa sana.
Fresh.
Eh.
Na leo hujaingia wera bwana.
Leo jo nimeamua nipumzike jo. Hata kama kutafuta pesa. Pesa haijaitosha. Lazima upumzike.
Sasa mimi leo tumeamua tu kuja kutembelea manze. Kote, unajua umekimya sana bwana. Umekimya sana hata uongei, huwezi piga simu, eh?
Ya, mi niko. Mi niko ni vile mashughuli ndo nyingi. Eh.
Shughuli za kazi ama tu.
Mashughuli ya kazi unajua lazima pia nitafute do ya DNA.
Oh, bado unachanga changa. Kwanza nimesahau hiyo story.
Ya wapi? Siwezi nikasahau juu huyo dem ako kwa mkoro wangu.
Oh. But unfortunately wewe unajua hujaambiwa hiyo story. Na maybe madhe hajakuchapia. Ulienda kwa madhe last lini kwanza ndio nikuulize na hapo. Manake umekawia kawia.
Nimekawia.
Sasa kuna leeches, wacha sasa nikwambie maybe juu umekawia hujaenda kwa madhe akueleze, but ukienda huko atakueleza. Leeches alirudi kwa mkoro wake.
Yeah.
Madhako alimpeleka huko. Manake budake alikuwa anamtaka. Si nilikwambia budake alikam. Alitaka kumuona. Sasa vile alienda alibaki huko. Unaona? So kubaki huko kuna vile waliongea na madhako, juu madhe bado alikuwa anataka arudi naye hapa. But waliongea na madhe, madhe akawaambia okay, anaweza mwacha huko kwanza but atamkujia baadaye, unaona? Manake yule mzee alikuwa anataka kwanza aongee na watoto wake.
Yeah.
Sasa wakamwacha Liches abaki home waongeleshwe.
Then from hapo mzee ataamua kama atarudi huko ama kwanza atakaa huko kwanza mpaka ajifungue ama DNA ifanywe. Sasa wewe ukitaka Liches mtabonga tu naye tu. Usiwaka au mchatingi na Liches.
Kitambo sana.
Mmekawia kawia. Lakini najua atakutext. But unajua saizi lazima kuwe strict kidogo juu ya wako kwa budake yako area. Unaona?
Na
Sasa sisi tumekuja hapa manze kukutembelea kidogo. Manze.
Sasa mnakuja masaa kama hii lunch ishaisha.
Lunch imeisha. Oh, haina shida. Sisi si lazima lunch vile. Na uko peke yako hapo manze?
Si ndio, si kama si unaona niko peke yangu wenyewe.
Uko sure?
Kwani hapo mtu anaweza akajificha hapo?
Sasa unajua lazima tuangalie angalie bro.
Niko peke yangu jo.
Ai. Kwanza ni confirm bro. Bro, uko sure uko peke yako?
Niko peke yangu.
Manze angalia vizuri eh?
Kwani kuna shida?
Hakuna shida yote. Sisi tumekuja tu kukutembelea.
Kunitembeleaje? Huko ni jikoni mjo.
Eh?
Si unaona hadi vyombo yenyewe nimetoka kupika nikamaliza.
Kwani ulipika last lini bana? Hujakuwa na mdemu hapa nakupikia.
Ai wapi.
Bro, uko sure uko peke yako?
Niko peke yangu.
Wewe
Hebu angalia chini ya kitanda.
ulisikia tunakuja ukaamua kuni.
Kwani shida ni nini? Mbona mnaingia kwangu hivyo mnakuja kuja kuangalia angalia kama hivyo? Kwani shida ni nini?
Eh?
Shida ni nini?
Shida unaona hakuna hata nguo ya mademu hapo hivyo.
Hata sioni dalili. Kuna dalili hata viatu.
Bafu iko na wapi bro?
Bafu iko na huko nje.
Ama kuna mwenye ameenda bafu?
Si kwani mimi naishi peke yangu hapa, si kuna wapangaji wengine?
Hapana, yani sasa anasema kutoka hapo kwako. Ama kuna mwenye amejificha kwa bafu.
Ah, hakuna.
Si uangalie.
Acha ni confirm.
Confirm, confirm. Sasa bro, kolo usione kama tumekuja kugeuzia.
Sasa nashindwa.
Hapana.
Hiyo ni kama mnadai kunigeuzia hadi kwangu.
Hatuwezi kugeuzia, ni manze kuna shida bwana.
Shida gani tena?
Uliongea last na Esther?
Hamna mtu, hakuna mtu huko.
Hakuna? Uliongea last na Esther lini?
Yaani hao wote ni mwakawia. Ni mwakawia yani.
Ah, unasema ukweli?
Ukweli ni mwakawia.
Simu yako, hebu fungua simu yako niangalie call logs maybe. Nione kama umekawia kweli bro. Yeah, lazima tu sanitize tena simu yako bwana. Umemsave aje Esther?
Si Esther tu.
Lazima niangalie call logs umechat naye last lini. Umecall last lini? Bro, uko sure?
Niko sure, si ndio hiyo simu.
Ngoja, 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 ngoja. 9th, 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 8th na 9th July. Na hii ilikuwa ni missed call.
Yes, nakwambia ni kitambo.
Hiyo ni call log 9th July.
Mwezi moja. Tuko August.
Tuko August.
August date 20. One month.
Hiyo ni call eh? Na ilikuwa ni missed call. Tuangalie kama ni message. Na message maybe kuna message ziko hapa ni Safaricom, Betika, M-Pesa, Safaricom na new number. Bro, uko sure hata
Si ndio hiyo evidence, ndio hiyo hapo naona sija nini.
kwa WhatsApp tuangalie. Maybe mmeongea na natuficha.
Yeah.
Kwa WhatsApp ni July 31st. Last morning. Yeye ndo text morning. We, sawa bro. Sasa issue ni manze tulikuwa juzi kwa kina Esther. Manake baba yao alitucall. Si nilikwambia Liches alienda huko.
Yeah.
Sasa alikuwa awekwe chini waongeleshwe.
Sasa walinicall niende huko at least ni tufanye hiyo shooting yetu pia sisi, unajua lazima ni watu wengi wanawatch kitu. Sasa lazima tutafute advice from watu wengine nje. So tukaenda kurecord pia sisi pia sisi tuchangie changie kitu kidogo chenye baba yao atasema. But unfortunately tulisikia before tuanze tulisikia Esther manzi hayuko.
Esther hayuko.
Esther amehepa kwao na ako na one week.
Sawa, oh, ndio maana mkakuja kusaksua saksua mkajua ko huku.
Sasa sisi obvious tulikuwa tumejua ako huku.
Ai. Hayuko.
Bro, labda umempeleka mahali pengine kwa sababu unajua tunajua kwako, umempeleka place nyingine. Si tuambie tu manze, babake saizi ni mbaya.
Sasa
Na najua ni wewe uko na msichana wake na amesema kutafuta kupate ndani. Sasa ni heri tu tuambie.
nampeleka wapi? Nampeleka wapi? Umeona hadi mara ya mwisho kuchat na yeye ilikuwa lini, kuongea na ilikuwa lini?
Unajua labda umefuta zile za recent ukaacha zile za kitambo.
Nampeleka wapi? Hapana.
Ah,
Jua hadi mimi hiyo maneno ndo mnaniambia sasa inashtuka. Mimi sijui.
hebu jaribu kumpigia uone kama anaweza.
Tumpigie.
Jaribu kumpigia.
Hebu tena, hebu hiyo namba tena. Ah bro, wewe unajua place yako bwana.
Sijui pali yako mimi.
Ah, hebu ngoja tujaribu kumcall basi tu. Sure. Tumcall tusikie.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Bro. Call tena mara ya mwisho.
Jaribu, unajua network saa ingine inasumbua.
Labda ni network.
The person you have called is not reachable.
Hiyo
We will notify you when the mobile subscriber is back.
ni kama amefunga simu.
Hamjaongea na wewe msichana bro.
Sijaongea na yeye.
Umemwambia kwanza afunge simu one week ndo asijulikane place yako.
Hapana. Hiyo naye sijui hiyo maneno. Hata nyinyi ndio mnakuja kunipatia hiyo taarifa, mimi hata sikuwa najua. Hiyo maneno hata sijui. Hata kama ni mwanaume unaweza unachukuaje mwanamke kutoka kwao kabla mlete kwako tunaenda kumficha mahali pengine? Si unamleta hapa juu ya kufanya kitu.
Si maybe uko na rafiki tena mwingine mahali msichana.
Ah, yani mimi nipelekee rafiki yangu mtu wangu.
Sijui unajua tunajua kwa mamake anajua kwako, sisi pia tunajua kwako.
Ya, hata ndio hata kama, lakini siwezi nikatoa tidemi yangu hapa napeleka kwa rafiki yangu ati alale na yeye.
Ama maybe mchana anaepa mchana usiku anakuja.
Hapana. Hiyo maneno sijui. Hatujaonana na yeye sijui karibia hata mwezi kuongea, ndio hiyo hata nimekuonesha.
Ama labda huyu ama kuna hebu fungua simu. Ama labda unajua tumeangalia umeongea na kama umeongea na Esther.
Hebu jaribu kuongea niangalia na liches.
Ama maybe amempigia na not leeches na namba nyingine tofauti maybe. Ama maybe mmechat na yeye na namba nyingine tofauti.
Hakuna namba nimepigiwa kwa simu.
Ama maybe ya rafiki yake. Rafiki yako close.
Hakuna.
Na kolo.
Hapa calls naona hapa hivi. Na tu kuna namba inaanza na 0742. Hii ni imecall 19 hours ago. Hebu tuangalie kwa WhatsApp maybe. Bro, kushua tu yani.
Mimi hiyo maneno sijui. Hadi nyinyi ndio mnanistua saa hii. Mimi hata naweza nikawapruvia yenyewe niwasaidie hadi kumtafuta, lakini mimi hata sijui pali yako.
So unajua, acha nikwambie, unajua hata kama ni mwizi akiibanga, yeye mwenyewe ndiye atakusaidia kutafuta hii chenye umeiba, chenye imepotea na ni yeye amechukua.
Hapa.
Sasa maybe wewe ndio unajua chenye msichana wako. Unajua sisi hapa tumekuja, hata tumekuja hapa kama wazazi wao hawajui. Tunakuja at least tuko alert, eh. Maybe tulikuwa tumekuja tuku surprise, eh, kidogo tuone kama demu wako. Unaona?
Dema yuko hapa. Kwa hiyo mzee wake sasa, mimi mzee wake anataka kunishika yenyewe bure tu.
Hata tujakupigia tukikuja. Mzee, we mzee wake alisema aje? Hebu ulikuwa hapo.
Nakwambia mzee yake alisema kwanza anatafuta Esther, unaona? But alisema anataka kumshika akuweke ndani.
Sasa mimi anishike na sina mtoto wake.
So that ukuwe huko ndani atafute Esther. Esther akipatikana sasa ndio afikirie.
Unaona? Afikirie venye atakufanya. Ama aone venye ataongea na mamako kama uko ndani.
Hai.
Unaona?
Aje.
Sasa unajua hata hapo sisi ndio pia sisi hiyo inatusumbua akili.
Ndio maana tumekuja hapa at least tupate Esther haraka kabla huyo mzee akutafute.
Akutafute. Juu alisema akikutafuta akikupata na kuweka ndani kwanza, ukitafuta Esther. Esther akipatikana ndio atafikiria mambo yako. Unaona?
Mimi sina mtoto wake, saa hizo ni makesi zingine tu.
Sasa unajua hata ukisema huna mtoto wake, wewe ndio ulikuwa ni first suspect. Na hata sisi wenyewe pia before tukuja hapa tulijua tunaenda kupata Esther.
Esther yuko.
Na vile mlikuwa na Esther, haujui rafiki yake, hajai kushow rafiki yake yote mwenye unaweza maybe unajua
Marafiki ni wengi tu.
marafiki zake ni wengi.
Eh.
Lakini main wake as in mwenye unaonanga wamezoeana sana sana.
Yaani rafiki main yani sana sana mwenye unaonaga wamezoeana naye wakiongea maybe.
Kuna dem mmoja lakini hadi nishamsahau, sijui hata anaitwa aje.
But unaweza jua place anakaa huyo dem.
Ama maybe vile tunaweza mfikia.
Kwa hapo nikiulizia ulizia tunaweza tukajua. Eh.
Yeah.
Maybe utusaidie before mzee afanye mambo yake. Ni sasa tukimpata maybe tuende tuambie mzee tumempata mahali fulani fulani, si kwa Kolo.
So that hiyo hasira alikuwa nayo kwako at least anaweza.
Ishe.
Juu
Yeah, hiyo naweza nikawasaidia.
sahi ako na hasira ingine hata sahi hata mkikutana naye kwa njia sijui itakuwaje.
Sasa mimi makosa yangu iko wapi hapo? Na mmekuja wenyewe mkaconfirm hakuna mtu.
Sasa ndio kwa maana tumekuja at least tumpate mapema before baba yake afanye nini? Akupate. So that tupeleke Esther tumwambie Esther kuwa kwa Kolo. Esther alikuwa kwa Arifia.
Na Esther mwenyewe aseme please tumempata yeye mwenyewe.
Yeah. Plus tumpata. So ingekuwa poa kama tunaendanisha naye twende.
Tuulize hapo kwa huyu main friend wake. Maybe huyu main friend wake anaweza jua place ako. Maanake Liches, hata Liches ukiuliza Liches kama anajua friends wa Esther, Liches saizi atatuambia. Hata kama anajua hatuwezi katuambia, hatujamweka chini pia yeye tumuulize. Unaona? Juu yeye
Lakini hao wengine wako kwao.
Liches ako home, Purity ako home. Unaona? Though sijui mbona shule zishafunguliwa, hajaenda shule bado. Sasa sijui shida iko wapi, maybe bado anatatua historia yenu, but yeye vile tulienda huko tukampata bado hapo.
Mimi ndio hivyo. Huyo mtu hayuko hapa. Na kama ni vile nimesema nitawasaidia tu kumtafuta. Juu mimi sitaki kuingia tena kwa mangori zingine.
Hapo unajua hapo ni shida yenye unaenda kuingia. Maanake huyu mzee in case tu mpatane tu na yeye tu hivi. Yeye vile alikuwa anaongea, in case mpatane tu na yeye, hutakuwa na time ya kumueleza sijui yuko kwako.
Yeye alisema tu akikupata ndani.
Sisi tulimwambia tutamsaidia kutafuta Esther. Sasa ndio sisi tukasema huyu jamaa haifai kupelekwa ndani saa hizi na bado ana handle kesi ya Liches. So heri hii kitu imalizike tu hapo kwa ground. Badala isonge mbele. So sisi ni huyu Esther. Esther ndiye amefanya hata sasa unajua hata stress ya story ya Liches ameweka kando kidogo anatafuta Esther. Maanake watu saa hizi Kenya mtu potea tu hivyo akirudi arudi kama amekufa.
Sasa hiyo ndio inampea wasiwasi.
Sasa ndio inampea wasiwasi. Sasa ile stress yenye Esther alikuwa nayo, Esther ni kama yeye bado alikuwa anajifanya tu mimi ati amachana na story yako. Lakini kindani
Lakini si ulisikia venye mamake alisema? As in hiyo kitu imeanza kumaffect. As in anaona ni kama Esther anapenda Kolo sana. So ni kama hiyo ndio imefanya mpaka amehepa. So unajua wazazi wake wanajuaje? Eh? Wazazi wake wanajua Esther ako hapa. Hiyo ndio kenye, yani hiyo ndio kenye wanajua Esther ako hapa.
Na yuko hapa.
So anytime wanaweza kuja. Kama mama Esther anajua, mama Esther situmai kuja na eh.
Mama Esther anajua hapo.
So yeye anajua Esther ako Kolo. Juu ana yani zile ushaona mtu akipenda mwingine zile behaviors yenye anafanyanga. So mamake alinotice.
Sasa mimi pia kitu kingine naona reason why Esther aliepa apart from mambo na budake ni hii yenye Liches ameletwa home na mkwao. Sasa unajua hawako na si hapo ulisema anataka kupiga Liches
Hawapatani.
Sio ati nilisema, yeye ndo alijisemea mwenyewe ile siku tukiwa na yeye.
juu ya mambo. Oh yeah, anataka kupiga Liches juu ya mambo na bola, hataki akae na yeye hapo. Sasa vile Liches amecome home, Maybe hawaelewani, hataki kumuona mbele yake. Ama labda juu sasa Liches amekam home, sisi hii ni kulingana na sisi, amepata time ya kurudi kwa Kolo, ndio maana akahepa. Sasa maybe akuje kwako huko. Unaona? Hivyo ndo wazazi wake wanajua kwamba Liches nani Esther ako huko. So nakwambia heri twende tutafute, twende kwa huyo rafiki yake mwenye anajua ni close friend. Yeye atatuambia ukweli place nani Esther ako.
Yeah, hivyo tu sivyo. Mimi nimeamua kuwasaidia juu sitaki kuingia kwa mashida zingine zenye hata sijui.
Sasa yeye pia sasa yeye pia asipojua place yako, sasa hatujui, juu hatuwezi kuwa tukitembea tu hatujui.
Unajua Esther asipopatikana, si ati Kolo peke yake ndio kwa shida.
Hata sisi by the way, maana sisi ndio tulianzisha hiki.
Hata sisi tuko kwa shida. So hadi sisi tunatamani tu Esther apatikane kwa amani.
Kumbe tunakufa na nyinyi.
Lakini mwenye atakufa sana ni wewe, maanake wewe ndo ulianzisha hii kitu mbaya.
Yeah.
Sisi ndo tulifanya ikajulikana.
Nyinyi ndio kierere yenyu kuja kunichunguza maisha yangu. Mimi sikwambia mtu akuja kunichunguza maisha yangu.
Sasa hata kama bro ingejulikana
Lakini bro, unajua si hata sisi tuko job.
Ne ingejulikana aje? Nani angejua kama si nyinyi ku blow up?
mimba ile mimba ndio ingeifanya hiyo mimba.
Ah, hiyo si mimba sio yangu sasa. Mimba sio yangu.
Bro, bado nakata, bado
Mimba naye si yangu.
Yaani bro bado tu unakana.
Eh, mimba naye si yangu.
hii kitu ilianza lini? Iko na 1 month saizi, inaelekea 2 months, ndio? Bro, yani saizi ni mwezi wa pili inaelekea, bro bado unakana tu mimba si.
Mimba naye si yangu. Mimba naye si yangu.
But mamako ana furaha sana kuona Liches ako na bola. Anajua ako na mjukuu.
Hiyo naye hata nimeshamwambia asitegemee sana, asiweke hopes sana hapo. Huyo mtoto mimi si wangu.
Unajua huyu jamaa anasema mimba maybe ni ya ex.
Eh, mimi nasema mimba ni ex wa Liches.
Na unaweza jua na okay, acha niulize. Na unajua unaweza jua penye ex wake yako. As in kama unajua mtaa yake, place anakaa, base yake.
As in tuseme umewahi muona kwa picha
Hiyo tunaweza tukajua eh.
ama umewahi muona in face to face huyo boy.
Eh.
So unamjua vizuri.
Eh.
Okay.
But unajua mimi kesi ya mimba, but mi okay, hiyo mambo ya mimba tutaangalia baadaye. Wacha tuangalie hii kesi yenye inatuweka stress ya Esther kwanza. Ya Liches tutaangalia baadaye, manake hatutaki uende ndani saa hizi kabla tujamalizana story ya mimba ya Liches. Unaona? Hatutaki yule msichana ateseke. Manake wewe ndio ulifanya makosa manze, ulivuka mpaka sijaiona bwana.
Hiyo sijavuka mpaka.
Bwana wasichana, ilikuwa wasichana wawili hapa ikaeleweka. Wasichana tatu familia moja bro.
Sababu nini nakushtua? Mbona kitu ya kawaida tu.
Kitu ya kawaida. Ndio watu wako na ma feelings, lakini tosheka na moja.
Sijakataa. Lakini hiyo ndo umeni approach. Mimi sijakataa.
Na unajua vile tulikuwa kwa kina Esther, Mama Kolo alisema anaenda kuongelesha Kolo amuulize ni nini, ni shida gani imetokea. So sijui Kolo kama mkora alikukalisha chini.
Usikii hajaongea tena, hata hajui kama Liches alienda home, alienda kwao.
So bado kumaanisha
Hajaenda home kwao, huyu hajaenda home.
Sijaenda kwa mkoro wangu.
hata hajaenda kwa mamake.
Hajaenda kwa mamake. Sasa labda akienda kwa mamake na mamake atamueleza, atamweka chini.
So Kolo, mimi chenye naweza kuambia, enda usikie chenye madhe atakwambia. Kaa chini na madhe, ongea na madhe, mwambie yani ile chenye nakuuma, yani chenye nafanya unapitia hii yote. Kaa tu na madhe chini.
Hata kama unatuogopa, maybe unaogopa kina.
Kama unatuogopa, obvious huwezi ogopa mamako. Mama
Hata unaweza mwambia, unaweza sema tu hata off camera, kama unaogopa camera, mwambie tu madhe off camera. Iko hivi na hivi na hivi. Madhe akuje tuambie ama wewe tu.
Yeah, sio tunaogopa. Yeah, hizo ni vitu za kawaida.
So we enda usikie madhe anasema, juu alisema, alitoka akisema wacha niende niongeleshe Kolo aniambie. So maybe pia penye yako anakungoja. So leo ama kesho, any day enda ongea na
But leo acha tu atupeleke tu kwa huyo msichana kwanza. Tuongee na huyo msichana, tuone kama utampata. Tukimpata ni sawa. Atuelezee kama huyo msichana hajaona Esther, then tuta plan a day after huyo shinda kwa mamake, tuamue tu hiyo siku ni ya kutafuta Esther. Maana tukisema babake sasa, babake Esther na ya babake Esther atekio time yake aache kwenda job atafutane na huyu, itakuwa blunder sasa. Manake picha yako yote ako nayo, clip ako nazo.
Akiacha kazi. Juu akisema ati siendi kazi, acha nishughulike na story ya Kolo.
Sasa akisema kutafuta atakutafuta na sanse. Ndio sipo.
Yeye akisema kutafuta na kupata tu. Vile tu pia sisi tunajaribu kumficha, tunajaribu kumsweet talk. Asijaribu kufanya kitu mbaya.
But so uko free size.
Yes, yeah, niko free. Tulikuwa tunalala hapo.
Sasa mimi naomba tu tuende kwa huyo msichana tukani. Tuende kama tutampata. Tumpata ni sawa.
Yeah, sawa.
So guys, thank you so much for watching. Tunamesikia vile Collo amesema, tulikuwa tuna expect kwamba Collo kuna huyo msichana. Hatujui, okay, mimi siwezi kumtrust. Ndio acha nikwambie, mimi siwezi kukupea trust yao.
Wewe mbona uniamini?
Hata usahau vile tunaenda nawe hivi kabisa ni kutrust ati una huyo msichana, hata hujui place huyo msichana wako. Bado mimi niko na doubts. Ati kuna huyo msichana.
Kwa nini?
Maanake sikuamini bana. Wasichana watatu naweza kuamini tena aje saa hizi kama Esther yuko.
Wewe unaonekana uko na shida na mimi.
Mimi sina shida na mimi, bado niko na mshangao, bado umenipiga bana.
Ai. Sina.
Kama sisi msichana mmoja ndio inatushinda bana. Sasa wewe watatu bro.
Okay.
Lakini I don't know, guys, let's meet in the next video. Acha tuende kuangalia kama Esther kwa huyo msichana mwenye Collo anajua. Then tutawaambia, lazima tuwa keep updated vile kunaendelea. So thank you so much for watching. And thank you so much for subscribing mazee. Mwenye una watch, wale ma new viewers wenye wako hapo na hawaja subscribe, please consider subscribing. Kuna jambo?
Yeah. And don't forget to subscribe to Chisaka Comedy. Asanteni sana.